Njia pekee ya kutuondoa hapa tulipo, njia ni moja tu. Lazima turudi kwenye rasimu ya mzee wetu Warioba, twende tukaianzie pale ili nchi iweze kurudi kwenye amani. Tukatenganisha mamlaka. Njia ni hiyo tu. Tutamlaumu hata mama. Mama Samia tunaweza tukamuona wanatuambia ni kiongozi mkubwa sijui wa muhimili. Wale CCM kamati kuu akimzunguka hana chake. Kwani Jumba kutoka kule ni CCM akaja kuachia urais pale na nili pale Dodoma? CCM imejifungamanisha na dola. Ndio shida, sio hawa. Ni lazima mapambano yaendelee mpaka CCM ijitenge na dola. Wakubali waje uwanjani tupambane. Mwenye hoja, mwenye mawazo, watu wamchague. Hatuwezi tukakaa kwenye mawazo ya kikoloni. Wakoloni walikuwa wanatuambia Afrika hatujawa tayari kujitawala. Ukimsikiliza katibu wangu hapa na mwenezi watakwambia Chadema hawajawa tayari kujitawala. Sawa, wacha wananchi waamue. Kwani nyinyi mnamzidi Mungu? Mungu watu walivyokataa wachagulie kiongozi, si walichagulia? Kwa nini mna akili kumzidi Mungu? Sasa ni lazima mwende mnapokuwa mnaongea na watu, njia pekee turudi kwenye rasimu ya katiba. Twende tukatengeneze katiba ambayo wewe leo unapokuwa mkuu wa wilaya unawajibika moja kwa moja kwa wananchi badala ya kikundi cha watu. CCM wewe umesema kwamba sijui wanasema ni wakoloni weusi. Sio wakoloni weusi CCM. Wana tabia za kikaburu kabisa. Tarehe 16 mwezi tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1977 76 Afrika Kusini Soweto, wanafunzi wakiwa wanaandamana, jeshi la makaburu liliua watu wengi sana pale, wanafunzi watoto wadogo zaidi ya 400. Leo miaka mingi imepita, nchi imepata uhuru, tunarudia kwenda kushambulia watu bure. Lazima turudi katika ukweli. Na kusema ukweli sio dhambi.